Tumebaki na watu wanne, kesi nne, watu 7 ndio ambao bado wako magereza. Na hata wale ambao wengine walikuwa wameshafungwa, ambao mamlaka pekee yenye uwezo wa kuwatoa jela ni msamaha wa rais. Tumekubaliana rais aone umuhimu huo ili tuhakikishe hakuna mfungwa hata mmoja wa kisiasa anabakia na hawazalishi wafungwa wapya wa kisiasa, ili tufanye siasa katika mazingira ambayo ni salama, ya nafuu kwa pande zote, ili tukajenge hoja za ubishani na sio za kuoneana. Tulikosea ndugu zetu? Iko vizuri, iko vibaya? Leo tunaendelea. Na katika muda mfupi nitafarijika kuwa mwenyekiti wa chama ambacho tunafanya siasa sio ya kwenda mahakamani na polisi, siasa ya kujenga uchumi na watu wetu, siasa ya kujenga taifa bora lililo mahali salama kwa kila mtu. Tusikubali tena ile hali ambapo watu walikimbia Chadema wakijua kwamba kwenda Chadema ni kwenda kufungwa. Sio sifa nzuri, japo ni sehemu ya ushuhuda wa ujasiri. Kwa hiyo tunaamini katika utawala wa sheria na haki kwa watu wote. Hatusisitizi upendeleo, bali tunadai principles of justice denied, delayed is justice denied. Yaani haki inapocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Hiyo ndio principle ambayo inatupeleka katika mazungumzo kuhusiana na kesi mbalimbali za vijana na viongozi wetu waliotapakaa katika maeneo mbalimbali. Ndugu zangu wana Chadema, nimeishi mahabusu kadhaa za polisi nchini. Aidha nimeishi magereza tofauti. Nafahamu mateso ya sehemu hizi kwa sababu ni maisha nimeyaishi. Japo tulichagua wenyewe kufanya wajibu huu, japo tulichagua wenyewe, hii kazi hatukulazimishwa, tumechagua wenyewe, si ndio jamani? Japo tulichagua wenyewe kazi hii ambayo imetuweka katika rada za watesi wetu, ni wajibu ambao tuliuchagua kuufanya na hatuogopi kuendelea kuufanya. Lakini tunapoweza kurudisha uhuru wa watu wetu na kurejesha tabasamu na furaha katika nyuso za familia zao, lazima tufanye hivyo. Ndio sababu Mbowe niliongozwa na spirit hiyo kwamba wengine wanasema wanatudanganya tuondoke kwenye mazungumzo. Nikamwambia no. Wewe hujakaa jela pengine ukajua tunazungumzia nini watu walioko jela, mtu amefungwa maisha, mke wake na watoto wana hali gani. Lazima wakati mwingine tujifunze kujishusha kidogo ili tuweze kupata tunachokitaka kwa faida pana ya chama na jamii yetu.